Kuanzia leo mifugo haitakiwi kuwa katika bonde la Ruvu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Eneo lipo, tutafanya utaratibu ni jumla ya shilingi milioni 50 ambazo mpaka leo hii hamjawalipa. Nataka kuanzia sasa Daudi Masanja na sauti mbili RPC wakamatwe sasa hivi kule waliko. Sauti mbili.
Niombe tu kwanza iundwe kamati ya wakulima watano na wafugaji watano.
Usinifundishe tu kazi, wewe nenda kwenye kero yako. Nenda tu kwenye kero kwamba unataka nini.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niombe kikao chako, mimi nikutane na wafugaji wangu wa tarafa hii wa Ruvu ili niongee, kwa sababu kinachofanyika hata sisi chama cha wafugaji hatufurahi wafugaji kulisha ng'ombe mashamba na kutowalipa wakulima na kuwanyanyasa wakulima.
ndio
Kwa mimi niombe tu kwamba hili jambo kwanza ni kubwa, wewe ni hatua ya mwisho. Mimi nishirikiane na makatibu tarafa au katibu tarafa na watendaji wake wa kata na wenyeviti wa vijiji na watendaji, ili sasa majina haya ya hawa wafugaji tuwaite, ili kama hatua ichukuliwe basi ichukuliwe, kwa sababu jambo la kulisha ng'ombe kwenye mashamba na kutolipa wenyewe si jambo la kiungwana, na chama cha wafugaji hapendi mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi sina mengi, ombi langu ni hilo mheshimiwa.
Mgogoro uliyekuwa mkubwa ni wakati ya kata ya Ruvu na kata ya Kwala. Hadi leo hauna ufumbuzi, na ofisi yako inazo taarifa za kutosha, na ulifika mwaka 2000 kama sikosei 14 ilikuja tume ya ardhi kutoka Dodoma, tulikaa nao, lakini mpaka sasa jibu hakuna.
Kero mujarabu ni kero zinazositisha maisha ya watu, ni kero zinazopelekea kudodomeza uchumi wa watu. Sasa katika maisha hii, katika dunia hii, cha kwanza nini kama sio uhai? Sasa uhai unadhurulika, uhai haupo sahihi. Na ndio maana jana nikasema mbele ya waziri mkuu, nikasema jamani, sasa kama hapa Minazi Mikinda hapafai, basi wapeni hao wafugaji, sisi watuhamishe. Nilisema hivi jana, tena nimesema sio.